Uanzishwaji wa dawati maalum la uwezeshaji wa biashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, mnamo tarehe 16 Agosti mwaka 2025, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania alizindua rasmi dawati maalum la uwezeshaji biashara kwa ngazi ya taifa. Dawati la uwezeshaji wa biashara litakuwa na lengo la kuwalea wafanyabiashara, ikiwa ni pamoja na kuwatambua, kuwasikiliza, kuwaelimisha, kuwawezesha na kutatua changamoto zao zikiwemo zinazohusiana na usajili wa biashara. Dawati au kitengo cha uwezeshaji biashara kitasaidia kutatua changamoto mbalimbali za wafanyabiashara wanazokumbana nazo wakati wakitekeleza sheria mbalimbali za kodi au zisizo za kodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, uanzishaji wa dawati hili ni sehemu ya utekelezaji wa maono ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni jitihada za makusudi za kuhakikisha walipa kodi wote, hasa wafanyabiashara wadogo na wakati, wanapata huduma bora kwa wakati na kwa namna inayorahisisha shughuli zao za kila siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, dawati la uwezeshaji biashara litafanya kazi kwa kufuata maadili ya msingi, core values, ya TRA, ambao ni weledi, uwajibikaji, uadilifu na uaminifu. Kanuni nyingine zinazozingatiwa na dawati hili ni pamoja na haki na usawa, ujumuishaji, uwazi, huduma bora, ushiriki wa wadau na maboresho endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, dawati la uwezeshaji biashara limeanzishwa kwa malengo yafuatayo. 1. Kusaidia wafanyabiashara kusajili biashara zao, usaidizi katika kupata leseni na uelimishaji wa sheria na taratibu mbalimbali za kikodi. 2. Kutoa huduma ya elimu ya masuala mbalimbali yanayohusu biashara kwa wafanyabiashara wote watakaonufaika na huduma hizi za kitengo hiki. 3. Kutambua, kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja na wadau mbalimbali wanaohusika na usimamizi wa biashara. Wadau hao ni kama taasisi za kifedha, VETA, halmashauri, Trade Union, TCCIA, jumuiya ya wafanyabiashara, kushirikiana na watu mbalimbali wa maendeleo, sekta binafsi na taasisi za kifedha itachochea ukuaji wa biashara ndani ya mkoa Kahama. Kushughulikia malalamiko ya migogoro mbalimbali ya kikodi, pia kwa kushirikiana na wadau wengine, changamoto zingine zisizo za kikodi zitatafutiwa ufumbuzi. 5. Kuwajengea uwezo wa wafanyabiashara, capacity building, kwa njia mbalimbali ikiwemo redio, semina, kuwatembelea katika maeneo yao. Na mwisho, kutoa usaidizi katika uwasilishaji wa ritani mbalimbali za kikodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matarajio ya TRA na wadau mbalimbali kuwa baada ya utekelezaji wa kazi nzuri iliyokusudiwa kufanywa na dawati hili, walipa kodi na wafanyabiashara watafaidika na mambo yafuatayo. 1. Kusogezwa kwa huduma kwa wafanyabiashara walipa kodi. 2. Kuongezeka kwa urasimishaji wa shughuli mbalimbali. 3. Kuongezeka kwa ufuataji wa taratibu mbalimbali za ulipaji kodi wa hiari. 4. Urahisi katika taratibu zote za usajili na utekelezaji wa matakwa mbalimbali ya kisheria. 5. Kuwaleta karibu wafanyabiashara na wadau mbalimbali wanaohusika na usimamizi wa biashara. 6. Ukuaji wa biashara na mapato ya serikali.
Mimi kwa niaba ya wafanyabiashara tunashukuru TRA imetukaribisha katika maboresho haya ambayo tunaendelea kuyaona sisi kama wafanyabiashara, yanaimarisha mahusiano yetu. Meneja, tunashukuru sana kazi mnazozifanya tunaziona. Mheshimiwa mgeni rasmi, zamani biashara tulikuwa tunaziogopa, lakini sasa hivi biashara tunazipenda kweli kweli. Tunatamani mazingira haya yaendelee kuwa bora zaidi, lakini kwa staili tuliyoiona hii ya dawati, maana yake mazingira yanaendelea kuboreshwa zaidi, na sisi tuko tayari kuendelea kulipa kodi na kutoa mashirikiano pamoja na TRA. Wafanya biashara wengi tunapozungumza nao sasa hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wanafurahi sana kuona TRA imekuwa rafiki wa wafanyabiashara. Inatoa elimu, inatoa semina nyingi tu hapa Kahama. Kwa hiyo kadri tunavyoendelea hivi, Na sisi Wasukuma huku wengi, mkuu wa wilaya ni Wasukuma. Wasukuma tumekalia kuchunga ng'ombe na kilimo. Kwa hiyo masuala ya biashara haya tumeyajulia juu juu. Kwa hiyo tunapoendelea kupata elimu hii ndio inapoendelea kutuboreshea kuendelea kulipa kodi vizuri. Na meneja anaendelea kuona wafanyabiashara wa Kahama wanapolipa kodi vizuri bila bughudha, bila maumizo yoyote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba wilaya yetu iendelee kuimarishwa na TRA ili Watanzania au Wanakahama waendelee kulipa kodi zao katika mazingira rafiki. Kwa wale ambao hawajaelewa, wafanyabiashara ambao bado wanasumbua sumbua kidogo, tunawaomba pia na wao wawe tayari kulipa kodi, waje TRA wazungumze na meneja, anazungumzika muda wowote tu, simu zake ziko wazi. Niombe sana wafanyabiashara wa Kahama tuje hapa TRA tupate semina, tupate maelezo mazuri. Meneja yetu yuko tayari kutuhudumia.